Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri ddin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل.
Usikum wa nafsi awalan bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi. Yaqulu al-Mawla azza wa jal, bismillahir rahmanir rahim, wa idha massa al-insana dhurrun da'ana lijanibihi aw qa'idan aw qa'iman falamma kashafna anhu dhurrah marra ka'an lam yad'una ila dhurrin. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu, naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ambaye ametufadhilisha sisi kuwa ni umma, ummatun wasata, umma wa kati na kati. Kwengineko akatufadhilisha sisi akatuambia kwamba kuntum khaira umma, ninyi mmekuwa ni umma bora, na akaeleza sababu za kuwa sisi ni umma bora, akasema ta'muruna bil ma'ruf, akasema ya kwamba tunaamrishana yaliyo mema, na vile vile watanhauna anil munkar, na twakatazana mabaya. Kwa hivyo tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa hizi ausima, kwa hizi merits, kwa hizi pongezi alizokuwa ametupa, nasi yatupasa tuendelee kuhakikisha ya kwamba tunaamrishana yaliyo mema na kukatazana yaliyo mabaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamkumbusha mwanadamu ya kwamba ni yeye pekee ndiye anayetakiwa aegemewe, ni yeye pekee ndiye anayetakiwa aombwe, na ni yeye pekee ndiyo utegemezi. Anaeleza mahusiano ambayo yanatakikanwa yawe kati ya mja na Mola wake ni mahusiano ya namna gani? Ni alaka ipi ambayo mja anatakikana au anatakikanwa awe nayo kati yake yeye na muumba wake? Ni ile alaka ambayo ni alaka kwa ajili ya mambo fulani fulani tu, basi Mwenyezi Mungu atakapokuwa amemwondoshea zile haja zake, basi yeye hana haja naye. Au ni ile alaka ambayo vyovyote iwavyo, awe yupo katika tabu, awe yupo katika shida, awe yupo katika raha na fanaka mbalimbali, basi yeye huwa yuko pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu miongoni mwa Waislamu pale ambapo anafikwa na madhara, amefikwa na matatizo, amefikwa na shari mbalimbali, hapo ndipo hatoki msikitini, hapo ndipo ahaachi swala za mustahabati, hapo ndipo akiachi kitabu kitukufu cha Qur'ani. Lakini pale yale matatizo yanapomuondokea, zile tabu zinapomuondokea, yale madhara au maradhi yanapomuondokea, yeye tena humpita Mwenyezi Mungu kana kwamba hakuwa ameshikwa na ile tatizo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha akitupigia mfano akisema, wa idha massal insana dhurrun, pale ambapo mja atakapokuwa amefikwa na madhara, daana lijanibihi, anatuita tuwe pembezoni naye, qaidan, anasema au qaidan au qaiman, hali ya kuwa amekaa chini kwa unyenyekevu, anaomba ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, au qaiman, au amesimama usiku Kwenye swala za usiku zile akimuomba Mwenyezi Mungu, lakini anasema falamma kashafna anhu dhurra, pale ambapo sasa tumeshamuondoshea lile tatizo lake, marra kaan lam yad'una ila dhurrin massahu au massathu, anasema anakuwa mtu huyu anaacha tena ile ibada, anaacha tena zile mustahabbat, anaacha tena zile munajat, kana kwamba vile hakufikwa na balaa lolote. Anasema kadhalika zuyina lilmusrifin, hivi ndivyo walivyokuwa wamepangiwa wale au wamepambiwa wale wenye kufanya israfu. Ndugu zangu, al-alaqa ambayo yatakikanwa iwe baina ya mja na Mola wake, iwe baina ya mja na muumba wake, ni alaqatu dhatiya, alalaqa allati la yanfaq anhu, la tanfaq anhu, ni yale mahusiano ambayo ni ya kidhati, ambayo si mahusiano ya kumuondokea. Awapo usingizini, yeye basi ni wa kumtaja na kumtegemea Mwenyezi Mungu. Anapokuwapo katika kazi zake, basi yeye anafungamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anapokuwa katika kutafuta riziki yake, basi mtu huyu huwa anamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hategemei vitu visivyokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, sisi tuko karibu na huyo mja min hablil warid, kuliko ule mshipa wa kwenye shingo yake. Shika mshipa wako wa shingo alafu uone uko karibu kiasi gani na wewe. Waqis ala dhalika qurbika bainaka wa baina Allah, kisha pima masafa yaliyopo kati yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, sisi tuko karibu na huyo mja kuliko nani? Kuliko mshipa wake wa shingoni. Kwa hivyo mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayatakikanwi yawe ni yale mahusiano ya kuja na kuondoka. Leo bwana, una jambo unasema, mimi nina jambo langu hili, ha? Nina jambo linanishika kweli kweli, mimi nitafunga siku tatu na nitakesha usiku kucha nikimwomba Mwenyezi Mungu aniondoshelee balaa hili. Hali ya kuwa iwapo Mwenyezi Mungu akesha kukuondoshea hilo balaa ambalo unaliona ni balaa, basi hapo ndipo ambapo unamwacha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa idha sa'alaka ibadi anni, watakapokuuliza waja wangu juu yangu mimi, anasema fa inni qaribun, mimi niko karibu mno, mimi niko karibu mno. Fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an, mimi niko karibu, nitajibu maombi ya mwenye kuniomba. Idha da'an, pale ambapo atakaponitegemea mimi. Lakini huu utegemezi, ndugu zangu, kwa nini tutaufanya wakati wa mabalaa tu? Kwa nini huu utegemezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunaufanya pale ambapo tumefikwa ni matatizo? Kwa nini huu utegemezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwa ajili tu ya kutukwamua katika vile vikwazo? Kwa nini tusiwe ni wale ambao wanamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila aina ya utegemezi? Na mahusiano yetu, al-alaqa bainana wa baina Rabb Subhanahu wa Ta'ala, litakuna alaqatu Dhatiya wa laysa aradhiya, yasiwe yale mahusiano ya kuja na kuondoka, yawe ni mahusiano ya kudumu. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tukilala, tukiamka, tukikaa katika kutafuta riziki zetu, tukikaa katika kutafuta dunia yetu na akhira yetu, tuwe ni wenye kufungamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil.
A'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna nahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ndugu zangu, tukiwa katika miezi ya huzuni, miezi ambayo kizazi cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi kilinyanyasika, ni kizazi kitukufu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa amejiliwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi na Makuraishi pamoja na Maansari na watu mbalimbali waliokaa wakasema ya kwamba huyu Muhammad ametutoa sisi katika jahilia na ametutoa sisi katika kuabudu masanamu na ametutoa sisi katika vita za kuuana sisi wenyewe kwa wenyewe. Hebu tutafute ni namna gani tutamlipa. Hebu tutafute ni jazaa ipi, hadia ipi ambayo yawezekana akapawa mtume wetu Muhammad, ili basi naye ajidai, ili naye basi ajisikie kwamba yuko katika hali ya furaha na kwamba ameshukuriwa kwa ile kazi ambayo ameifanya. Wapo waliosema tumkusanyie mali mengi kisha tumpatie, lakini wapo waliosema hapana, pamoja na hizo mali basi atafutiwe binti mmoja mrembo kuliko wote katika mji wetu kisha apewe yeye. Na wengine wakasema ajaliwe yeye awe kama ni mfalme wetu, sasa sio ni mtume bali awe kama mfalme. Wakamwendea Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wakimueleza ya kwamba ewe Muhammad, wewe umetutoa sisi katika zama za kijahilia na umetuingiza katika hali ya Uislamu, sasa tunapendana wala hatuuani, na umeweza kutuondosha katika yale maovu tuliyokuwa tukiyafanya. Sasa waonaje, unataka sisi tukulipe nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka amjibie mtume wake, akawaambia ya kwamba ewe Muhammad, qul la as'alukum alayhi ajra, waambie ya kwamba mimi kwa ile kazi niliyokuwa nimeifanya kwa ajili yenu, mimi siwataki nini ujira, illa almawaddata fil qurba, isipokuwa chochote ambacho nyinyi mwafikiri kuwa ni ujira, basi kiwe ni mapenzi yenu kwa waliokuwa ni wakaribu katika familia yangu. Al-Husaini alayhi salam ni wale ambao ni qurba, wana karaba na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi. Hafidhuhu al-Aziz ni kijukuu chake kipenzi. Alikuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi yuqabbilu famahu wa yuqabbilu raqabatahu, alikuwa akibusu mdomo wake na alikuwa vile vile akibusu shingo yake. Undhur Hadhihi alqaraba baina an-nabi wa baina al-Husayn alayhi salam, wanzur hadhihi al-alaqa almatina bainahuma, tazama haya mahusiano yaliyokuwa ni mahusiano kabisa ambayo hayaingiliwi na chochote. Tazama mahusiano ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi alikuwa nayo kati yake yeye na Al-Habib Al-Imam Al-Husaini alayhi salam. Lakini inapofika yale masiku ya kuombolezewa, wapo ambao waliibadilisha ile siku ya Ashura kuwa ni katika masiku ya kusherehekea. Riwaya ambayo inazungumza ni namna gani fabraka al-kabira, kuvurugwa kuliko kuwa kukubwa juu ya siku ile, siku ya Ashura. Sisi wafuasi wa Ahlul Bait alayhimus salam twaikumbuka kuwa ni siku ambayo ni al-ashir fi shahri Muharram, ni siku ya 10 katika mwezi wa Muharram alipouawa kipenzi chake mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi al-Imam al-Hussein. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Tusiwe wavivu katika kulitaja na kumswalia Bwana Mtume Muhammad. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad.
Sasa kuna hadithi ambayo imepokewa na Abu Huraira an fadhail Ashura, fadhail yauma Ashura. Anasema kutoka kwake Abu Huraira, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi, inna Allah azza wa jalla iftarada ala bani Israil sawma yawm Ashura. Anasema ya kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafaradhisha Banu Israil wafunge, anasema katika kila mwaka, fi kulli sana yauma Ashura, katika kila mwaka wafunge siku ya Ashura. Na anayearifisha hii Ashura ni ipi? Anasema wa huwa yaumul ashir min almuharram, nayo ni siku ya 10 katika mwezi wa Muharram. Fasumuhu, na ninyi mufunge. Ni maneno ya Abu Huraira akinukuhu kutoka kwa Bwana Mtume. Wawasi'u ala ahalikum, na vile vile muwatendee wema, muwanunulie vitu vizuri, mutoe mali zenu kwa nani? Kwa familia zenu. Anasema fa innahu man wasaa ala ahlihi min malihi yawma ashura wasaa alayhi sair sanatihi. Anasema yeyote yule ambaye atakayetoa katika mali yake kwa ajili ya familia yake na akawa ametoa siku ya Ashura, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamkunjulia yeye mwaka wake mzima. Kisha anasema ya kwamba fasumuhu, basi ebu fungeni hiyo siku. Mtume anahimiza Waislamu. Kisha anasema fasumuhu fa innahu al-yawm alladhi taba Allahu fihi Adam alayhi salam. Anasema hiyo ni katika siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtubia nabii wetu Adam, baba yetu. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Wa huwa al-yawm alladhi rafa'a Allahu fihi Idrisa makanan aliyya, nayo ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpandisha nabii wake Idrisa makanan aliyya, sehemu iliyokuwa imetukuka juu kabisa. Kisha anaendelea kusema mpaka anasema ya kwamba wa huwa awwalu yawm khalaqa Allahu au khalaqa Allahu min ad-dunya. Anasema hii ni siku ya mwanzo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo aliiumba, yani Siku ya Ashura ndiyo siku ya mwanzo kuumbwa. Hii habari anasema ya kwamba wa awwalu yawmin nazala qatratul matar minas sama, anasema ndiyo siku ambayo siku ya mwanzo kabisa kudondoka tone la mwanzo la mvua kutoka mbinguni. Ni siku ipi? Ya Ashura. Ibn al-Jawzi anaifanyia takwim, anaifanyia uchambuzi riwaya hii na anasema ya kwamba hadha alhadith la yashukku alaqil fi wad'ihi, hadithi hii hawezi kuishuku mtu yoyote yule mwenye akili kwamba hadithi hii ni hadithi iliyowekwa, ni hadithi maudhua, ni hadithi iliyotungwa, kwa sababu hakuna ushahidi wowote kwamba Mwenyezi Mungu siku ya mwanzo kuiumba ilikuwa ni siku ya Ashura, na tena ndiyo siku ya mwanzo iliyodondoka mvua kutoka mbinguni. Anasema walaqad abdaa man wadaa, anasema yule ambaye ameiweka hadithi hii basi ni mtunzi mahiri sana. Yani ule utunzi wake juu ya uongo kumsingizia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi, mfano wa maneno haya ni uzushi uliokuwa ni mkubwa. Anasema wakushifa alqinaa, na lile pazia lake, ile maski yake ambayo ameifunga usoni, basi imewekwa wazi ya kwamba maneno kama haya hawezi kuyazungumza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi, ukilinganisha na riwaya zilizokuwa ni nyingi sana juu ya fadhila za al-Imam al-Husaini na juu ya utabiri wake wa kuuawa Abi Abdullah al-Husaini. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie maisha yetu yawe ni maisha ya Abi Abdullah al-Husaini, maisha yetu yawe ni maisha ya ufuasi, ni maisha ya wafuasi wake Abi Abdullah al-Husaini, maisha yetu yawe ni maisha yaliyotakaswa kuwa ni wafuasi wa Abi Abdullah al-Husaini. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Allahumma salli ala nabiyyika Muhammadil Mustafa.
اللهم صل على محمد.
Allahumma salli ala Fatimati Zahra.
اللهم صل على
Allahumma salli ala Ali amiril mu'minin.
اللهم صل على
Allahumma salli ala sayyidai shabab ahli aljanna al-Hasan wal-Husayn.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وصل على أئمة المسلمين علي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي ومحمد بن الحسن المهدي. اللهم كل وليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقاعدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم.